Tulikuwa tumelala kwenye nyumba ya udongo, tukaona maji yamejaa vyumba vyote, tukabidi tutoke, tukaita majirani, tukaanza kumwaga maji. Tulipotoka kidogo tu nyumba ikadondoka. Tunaishi tu hivyo hivyo, lakini mahindi yalilowana. Itusaidie tu serikali.
Naitwa Damiana Ismaili Mulungilo. Ni mzaliwa ni Mkulia. Lakini kwa sababu mafuriko yamenikumba na ndio maana ninaomba msaada kutoka kwenu.
Hali mnaishije kwa sasa?
Yaani tunaishi kwa hali ngumu kwa sababu maji yametuvumba toka mashambani hadi hapa. Ina maana tumetoka kwa mitumbwi na kuomba mitumbwi itusaidie, lakini tumeshatoka. Lakini hata hivyo tumetoka kwa utatanishi. Lakini hata sasa tumefika huku nyumbani hakuna choo, hakuna nyumba ya kulala. Mimi kwangu ina maana nyumba imetitia. Mpaka sasa ninavyoongea hata nyumba yangu imetitia.
Mimi ninaishi kule kibandani shambani. Ilipofika mafuriko yamenipiga pale mafuriko, chakula kimeteketea, mahindi yalikuwa yanachanua yamepigwa yote. Yote heka 6 nzima. Hapo shambani ni jirani, sio mbali. Heka 6 nzima kwisha, mahindi yalikuwa yamechanua na beba. Anaishi hivyo tu. Lakini chakula kwisha na nyumba kibanda kile cha shambani kwisha kimeanguka.
Mimi nina kero ni kwamba mvua hizi zimenyesha, zimedondosha nyumba, alafu pia zimeharibu miundombinu yote, na mpaka sasa hivi tunahangaika, maji kumekuwa kukavu tena mashambani.
Barabara yetu imeharibika ni kutoka hapa mpaka ilipokuwepo skaveta, alafu na kule mbele nako barabara imekatika.
Mnapata tabu kwa kiasi gani?
Tunapata tabu kubwa kwa sasa hivi.
Mizigo na basi wanashushia hapa sasa.
Ina maana mizigo ya basi sasa hivi inashukia hapa. Ina maana kwenda hivi mpaka tufike kule tuliopo sisi ni shida mno usafiri.
Napata na pikipiki. Tuna changamoto ya usafiri sana. Yaani ikifika saa 12 jioni tunawasha pikipiki, tunapata mizigo, basi linaishia hapo. Mbele kuna barabara imekatika. Kwa changamoto tulizokuwa nazo ndio hizo.
Wito wako?
Wito wangu mimi nilikuwa naomba serikali ijitahidi ifanye jitihada ili barabara irekebishwe ili na sisi tupate raha kidogo kwenye usafiri.
Kufuatia mvua kubwa zilizonyesha kwa mfululizo mwezi Januari 2024 zimesababisha mafuriko katika tarafa ya Pawaga iliyopo wilaya ya Iringa mkoani Iringa, ambapo takribani kaya 140 zimeachwa bila makazi na chakula pamoja na mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 40 kupoteza maisha. Mafuriko yaliyotokana na mvua hizo yamesababisha pia uharibifu mkubwa wa mashamba ya kilimo na miundombinu ya barabara, maji na umeme katika vijiji vinavyopatikana katika tarafa hiyo.
Tuna taarifa fupi kutokana na mvua ambazo zimenyesha takribani tarehe 28 usiku wa kuamkia tarehe 29, ambao takribani mvua ilianza kunyesha majira ya saa 7 za usiku na ikiwa inakatika na kurudi mara kwa mara mpaka ilipofika majira ya saa 3 asubuhi. Mvua hii ambayo imenyesha kwa eneo kubwa la kata yangu ya Mboliboli na hata kata jirani imepelekea maafa mbalimbali ambayo yameweza kuwakumba wananchi wa kata hii ya Mboliboli, hasa hasa vijiji hivi viwili cha Mbugani na Mboliboli. Wananchi hao athari ambazo zimepata kwa ukubwa, kwa asilimia kubwa wengi nyumba zao zimebomoka kutokana na mvua nyingi na maji mengi kutoka ukanda wa milimani, kwa sababu Pawaga yetu na Mboliboli yetu iko ukanda wa chini. Maji mengi yametoka milimani, lakini na mvua iliyonyesha, mvua imesababisha maafa ya kwamba wananchi wengi nyumba zao zimetitia na zingine zimebomoka kwa kuanguka kuta kabisa. Lakini pamoja na hayo kuna athari tumeipata. Tumepata athari kwa kila kijiji, nitaeleza kwa idadi. Kwa maana ya kijiji cha Mbugani vyoo 39 vimetitia na kuanguka, lakini majiko ya kupikia ambayo wananchi wanatumia kupikia wanayatenga tofauti na nyumba ni majiko 8 kwa kijiji cha Mbugani. Lakini kwa kijiji cha Mboliboli tuna kaya 43 vyoo vyake vimetitia na kuanguka, lakini majiko yapatayo 5 yameanguka. Kwa idadi ya nyumba na kaya ambazo nyumba zao zimetitia na kuanguka, zapata nyumba kaya 57 kutoka kijiji cha Mboliboli, lakini pia tuna kaya zipatazo 56 kwa kijiji cha Mbugani. Hivyo lakini pia tuna athari zingine ambazo zimetupata kwenye maeneo ya shambani kama nilivyosema. Eneo letu la kata ya Mboliboli tunategemea kilimo kwa asilimia 85 cha umwagiliaji. Hivyo ile miundombinu ya asili, tukiacha hii ya mkandarasi ambayo sasa tunayo, miundombinu ya asili kwa asilimia na kiasi cha maji ambayo yamefika mashambani, ile miundombinu yote imefutika na maji mpaka sasa yanaendelea kupungua kwa kiasi kutoka kwenye mashamba ya wananchi na kuweza kurudi mtoni, kwa sababu mto uli overflow na kupelekea sasa maji kuanza kwenda kwenye maeneo ya mashamba. Kwa hiyo asilimia kubwa athari tulizozipata, ya kwanza ni miundombinu ya asili ya umwagiliaji ambayo mara zote tumekuwa tukiitumia kwenye kilimo chetu. Lakini namba mbili, kuna watu ambao tayari walishakuwa wameweka mbegu mashambani.
Mbegu zao zimeweza kuondolewa, lakini wapo ambao tayari walishakuwa wamepanda mbegu, yale mazao yao walikuwa wameshayapanda tayari, maji yamekaa muda mrefu, baadhi yameoza na mengine yalisombwa na mafuriko hayo. Lakini nje ya hapo pia miundombinu ya umwagiliaji ya mkandarasi imeendelea kuharibika kama ambavyo tunafahamu tangu mvua za awali ziliweza kupeleka maji mengi sana na kupelekea uharibifu mkubwa. Kwa hiyo miundombinu ya mkandarasi pia nayo imezidi kuharibika maradufu mpaka imefikia hatua sasa hivi ametupa taarifa kwamba anatarajia kusimama mradi mpaka mwezi wa tatu mvua zitakapokoma ndio aweze kuendelea na kazi. Kwa hiyo wageni rasmi, mkuu wa mkoa, mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya, niombe kuwapa taarifa kwamba athari hizi za mvua zilizotukumba hapa karibuni zimetugusa kwa asilimia kubwa sana kata ya Mboliboli, na imefikia hatua tukiona na kujiridhisha eneo la miundombinu ya barabara limesababisha sasa hivi mabasi ya abiria hayawezi kufika. Tuna siku ya tatu takriban watu wote wanaosafirisha abiria kutoka Iringa mjini, kama nilivyosema, tuna njia tatu. Hii ya Kiwele hatuwezi kupata mabasi, yanaishia njiani, watu wanachukua vyombo vingine vya usafiri kama Pawatila na Kubota, wanaweza kuhamisha mizigo kuileta huku. Hiyo changamoto imekuwa tupelekea kwamba gharama za usafiri zinaongezeka kwanza kwa abiria, lakini tunasafirisha bidhaa mbalimbali. Bidhaa zile zikifika hapa gharama ikiongezeka, na huku pia ule mfumuko tunaupata. Kwa hiyo inawezekana soda ya kununua 500 tutaanza kuuziwa 550 na 600. Kwa hiyo tuna changamoto ya namna hiyo. Lakini pia la pili, njia hii imekuwa ni kama njia kuu ya kiuchumi ya kuweza kutoa mazao kata ya Mboliboli na kata jirani ya Itunundu kupeleka katika jiji la Dodoma. Sasa kutokana na kukatika kwa barabara pale, mafuso mengi na magari ya mizigo yamekuwa yakifika pale yakifaulisha mizigo kutoka Itunundu kuweza kuisafirisha kupeleka eneo hilo. Kwa hiyo kwa upande wa kipande cha kutoka barabara ya Igodikafu kuja njia panda ya Mboliboli hapa tuna sehemu takribani tatu ambazo zimeleta changamoto. Sehemu ya kwanza ni hiyo karavati ambayo imekatika maeneo ya Kwachalia. Sehemu ya pili tuna eneo linaloitwa la Ihwavi, karavati imetoboka. Sehemu ya tatu kuna karavati ya Mpalanzi, kuna karavati moja tumepita hapo kidogo imekwenda juu. Ile imezidiwa na maji. Maji yalikuwa yanakuja mengi sana barabarani, sasa yakawa yameshindwa na ule mdomo wa ile karavati, yakapasua yakaanza kupita juu ya barabara. Lakini ile karavati pia nayo imechimbika pande zote mbili. Kama mvua zitaendelea kunyesha, yawezekana baadaye ile karavati ikakatika. Kipande hichi cha kutokea hapa njia panda ya Mboliboli kwenda Izazi, tuna sehemu takribani tatu nazo pia zina changamoto. Sehemu ya kwanza ni pale pale kwenye njia panda maarufu tunapaita kwa macho au kwenye kibao cha shule ya msingi Mboliboli. Eneo lile maji yamekuja mengi, mitaro imeshindwa kuistahimili, imeanza kuvuka na kuja upande wa pili wa barabara, na ndo maji kwa asilimia kubwa ambayo yalikwenda kwenye makazi ya watu. Eneo la pili tuna eneo la mashine za kukoboa mpunga hapo mbele, makaravati mawili nayo yamelika kwa kiasi kikubwa sana, ambayo inapelekea kama mvua zitaendelea nayo yatasombwa na tutaweza kukosa mawasiliano kwenda Izazi. Eneo la tatu kuna eneo la Matulia ambapo barabara imekatika na maji, mvua inaponyesha maji yanapita mengi sana. Kwa hivyo kupelekea wanafunzi ambao wanatoka eneo la Matulia kuja shule ya msingi Mboliboli na kuja shule ya sekondari Mboliboli wanashindwa kuvuka kipindi ambacho maji yanapita. Lakini hata mifugo inashindwa kuvuka, lakini pia hata magari ya usafiri yanashindwa kuvuka. Kwa hiyo tuna changamoto kwa asilimia kubwa kama ambavyo nimeeleza. Tuna eneo la makazi, eneo la kilimo, eneo la vyoo na majiko, tuna barabara. Miundombinu ya umeme tunawashukuru sana TANESCO wenzetu. Tuliwapa taarifa mapema, kuna nguzo mbili zilikuwa zinaelekea kuanguka, lakini baada ya kuwapa taarifa kwa wamefanya jitihada kuja kuziona na kuandaa usafiri wa kuweza kuja kuzibadilisha nguzo zile. Na hata sasa hivi ninavyozungumza wamepita na lori lao hapa wakiwa wanaendelea kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa haya niliyaeleza ndio ambayo yametukumba kwenye kata yetu ya Mboliboli na kusababisha maafa hayo kwa wananchi ambao tuko nao hapa nje baadhi, lakini pia kaya zao nazo pia kama itaturuhusu basi tunaweza kwenda kuziona mbili tatu kama ambavyo tutajaliwa na Mwenyezi Mungu. Naomba kuwasilisha. Karibuni sana Mboliboli.
Aidha, katika tarafa ya Pawaga, mvua hizo zimesababisha madhara makubwa kwenye kambi ya mkandarasi wa kampuni ya Comfix Engineering anayeshughulikia ujenzi wa skimu za umwagiliaji mkoani Iringa na kwenye miundombinu inayojengwa na mkandarasi huyo. Madhara hayo ni pamoja na uharibifu wa mifuko 1106 ya saruji yaani cement, uharibifu wa vipuli vya magari na mitambo, uharibifu wa chakula ikiwemo viroba vya unga, sukari na mchele, uharibifu wa mashine ndogo ndogo zilizofunikwa na maji. Lakini pia mvua hizo zimesababisha uharibifu wa uzio wa kambi ya mkandarasi huyo.
Ifuatayo ni taarifa fupi ya madhara yaliyotokana na mafuriko katika mradi wa ujenzi wa skimu ya umwagiliaji Mkombozi loti namba 1 na namba 2. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2024, kufuatia mvua kubwa zilizonyesha mfululizo mwezi huu wa kwanza mwaka 2024, mto Ruaha mdogo ulifurika kwa maji yaliyosababisha kupasua moja kingo zake. Maji hayo yalisababisha mafuriko kwenye kitongoji cha Mbuyuni, kijiji cha Mbuyuni na kuathiri kwa kiasi kikubwa Kambi ya mkandarasi Comfix Engineering na eneo la ujenzi wa skimu ya umwagiliaji Mkombozi upande wa loti namba 1. Kwa upande wa loti namba 2, mvua kubwa ilionyesha usiku wa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2024 iliyofikia ukubwa wa kipimo cha milimita 600 ilisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu hasa barabara kwa upande wa loti 2. Hakuna madhara yoyote ya kibinadamu yaliyojitokeza kufuatia mvua na mafuriko hayo kwa upande wa mkandarasi. Madhara yaliyojitokeza kama ilivyoonyeshwa kwenye utangulizi, madhara makubwa yametokea kwenye kambi ya mkandarasi na kwenye miundombinu inayojengwa kwa upande wa loti zote mbili kama ifuatavyo. Madhara kwenye moja, madhara kwenye kambi ya mkandarasi. Madhara ambayo yametokea kwenye kambi ya mkandarasi ni kama ifuatavyo. Namba 1, uharibifu wa mifuko ya saruji inayokadiriwa kufikia 1106, uharibifu wa vipuli vya magari na mitambo service parts, uharibifu wa chakula ikiwemo viroba vya unga, sukari na mchele, uharibifu wa mashine ndogondogo zilizofunikwa na maji, uharibifu wa uzio wa kambi ya mkandarasi. Namba 2, madhara kwenye miundombinu ya skimu ya umwagiliaji Mkombozi loti namba 1. Kwenye loti namba 1, eneo la mfereji ambao tayari lishakamilika limeathiriwa na kuharibiwa vibaya kwenye kipande cha urefu wa mita 500. Eneo la barabara lenye urefu wa kilomita 1 nalo limeathirika. Madhara kwenye miundombinu ya skimu ya umwagiliaji Mkombozi loti namba 2. Kwenye loti namba 2, eneo la barabara lenye urefu wa kilomita 4.5 limeharibiwa. Vifusi 201 vya changarawe ambavyo vilimwagwa barabarani kwa ajili ya ujenzi wa barabara navyo vimeharibiwa na maji. Kwa ujumla, tathmini na athari zote zilizosababishwa na mvua na mafuriko hayo bado zinaendelea kufanyika, lakini mpaka tathmini ilipoishia jana jioni imesababisha hasara zaidi ya shilingi milioni 310 kwa kuanzia kwenye kambi ya mkandarasi loti namba 1 na loti namba 2.
Mkuu wa Mkoa wa Iringa Halima Dendego ameongoza zoezi la kutoa salamu za pole pamoja na kutoa msaada wa chakula, magodoro na dawa za kutibu maji kwa waathirika wote wa mvua kubwa zilizosababisha mafuriko tarafa ya Pawaga iliyopo wilaya ya Iringa mkoani Iringa. Zoezi hilo lilifanyika Februari 3, 2024 ambapo RC Dendego akiambatana na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Daudi Yasin, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Iringa, mkuu wa wilaya ya Iringa Veronica Kesi pamoja na mkurugenzi wa wilaya ya Iringa alifika na kutembelea vijiji katika kata ya Itunundu, kata ya Mboliboli na kata ya Mrenge tarafa ya Pawaga kujionea maafa yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizoambatana na mafuriko hayo.
Awali ya yote, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mbali na matatizo nimewakuta mko salama. Hilo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu nyumba zinapoanguka maeneo mengine tumeona yanaangukia watu, wanapoteza maisha, maji yanapojaa yanachukua watu, wanapoteza maisha. Kwa hiyo katika kadhia hii iliyotukuta tumempoteza ndugu yetu mmoja, tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Lakini kwa nyinyi mliobaki, sisi tunawapa pole. Kwanza kabisa naomba mpokee salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana nilimfikishia taarifa hii na amenituma niwape pole sana, na anawaomba muwe na subira. Mwenyezi Mungu na kwa kushirikiana na serikali maisha yataendelea. Na ameniagiza nifanye kazi ya ziada ya kufanya tathmini ya nini kilichotokea na nimrudishie taarifa. Kwa hiyo naomba mpokee salamu hizi za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja na pole ya awali, jana alipata taarifa kwamba kuna kaya 37 ndio zimepata matatizo. Na kwa kaya hizo 37 jana ile ile Mheshimiwa Rais akanituma na akanipa mzigo wa chakula nilete kwa ajili ya kaya 37. Lakini la pili, naomba mpokee salamu za pole kwa Mheshimiwa sana William Lukuvi, mbunge wetu wa jimbo letu la Isimani. Na yeye alisikia akiwa jana kwenye kikao na akanipigia simu na akanituma, pamoja na kwamba anakuja, lakini akasema naomba utangulize salamu zangu za pole. Na yeye akanikabidhi chakula nilete kwa ajili ya salamu za awali na kujua ni namna gani watu wake wameathirika. Kwa hiyo naomba mpokee sana pole kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wetu.
Sasa tulipofika hapa, taarifa ya jana na leo zimetofautiana. Jana tulipata kaya 37. Leo tumepokea kaya 140. Kwa hiyo inawezekana kwa maisha yetu haya, kuna nyumba inaingia maji kwa jana na juzi inaweza ikahimili. Baada ya muda kidogo inajiachia, inaanguka. Hilo linawezekana. Lakini tumepita tumeona barabara, madaraja yamesombwa, tumeona. Lakini sisi Mheshimiwa Rais ametutuma tusilale usiku na mchana, tuhakikishe hakuna gari inakwama, magari lazima yatembee. Na kwa maana hiyo wenzetu wa TARURA wako site, wenzetu wa TANROADS wako site kuhakikisha kwenye daraja, kwenye dimbwi, kwenye sehemu ambayo barabara imekatika wanarudishia na mnapata huduma kama kawaida. Watoto waende shule, mpunga utembee kwenda Dodoma. Nani kama Dr. Samia? Nani kama mama? Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa mama rais mwenye upendo na watu wake.
Vilevile RC Dendego alifika kutoa pole nyumbani kwa familia ya mwanaume aliyepoteza maisha kutokana na mafuriko hayo.